Licha ya zoezi la kitaifa la usajili wa wapiga kura kupigiwa debe sana haswa na wanasiasa, takwimu za waliojitokeza kujumuishwa kwenye sajili ya wapiga kura ni za kutamausha. Ingawa tume ya IEBC inalenga kuwasajili wapiga kura wapya milioni 6.1 kufikia tarehe 14 mwezi ujao, ni watu 82,000 pekee waliojitokeza siku ya kwanza ya zoezi hili lililong'oa nanga siku ya Jumatatu. Takwimu za waliosajiliwa katika kaunti za Turkana, Lamu, Tana River na Laikipia bado hazijawasilishwa.
For us to be able to meet the target, 6 million, we must not perform less than 200,000 people per day.
Zaidi ya Wakenya milioni 9.1 wana vitambulisho vya kitaifa lakini hawamo kwenye daftari ya wapiga kura. Hawa ndio wanaolengwa na IEBC, lakini mtindo wa kusubiri hadi dakika ya mwisho ili kufanya halahala za kusaka usajili ukibainika.
We don't foresee any extension. So if you've not registered during this period, you may be excluded in the voting.
Takwimu hizi finyu za waliojitokeza kusajiliwa zinajitokeza huku Rais Uhuru Kenyatta akimteua Wafula Chebukati kama mwenyekiti wa IEBC na makamishna wapya 6 wa tume ya IEBC na kuthibitisha mwisho wa enzi ya Ahmed Issack Hassan na kikosi chake. Jukumu la kwanza la Chebukati na timu yake ni kusimamia usajili wa wapiga kura, ununuzi wa vifaa muhimu vitakavyotumika katika uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti na maandalizi mengine. Kufikia jana jioni, eneo la Pwani Kusini linalojumuisha kaunti za Taita Taveta, Kwale na Mombasa lilikuwa limewasajili wapiga kura wapya 15,000 kati ya 585,000 wanaolengwa katika zoezi hili la mwezi mzima. Na katika eneo la Central Rift linalojumuisha kaunti za Turkana, Samburu, Baringo na Laikipia ni wapiga kura wapya 17,000 waliokuwa wamenakiliwa kati ya 380,000 wanaolengwa na IEBC. Na hapa jijini Nairobi ni wapiga kura wapya 24,000 waliosajiliwa kati ya 855,000 wanaolengwa. Ingawa kulikuwa na lalama chungu nzima za mitambo ya BVR kukumbwa na hitilafu, IEBC inadai ni vifaa 68 pekee vilivyokumbwa na dosari kati ya vifaa 7793 vilivyosambazwa katika vituo 27,400 vya usajili wa wapiga kura kote nchini. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.